Na MC Kasi, tukirejea kwa watani wako wa jadi na wazungumzia Yanga Sports Club, unahisi ni kipi ambacho kinazidi kuwafanya wawe bora? Tukianzia kwenye ngazi yao, tuingilie, lakini tunajaribu kutafuta utofauti uliopo kati ya wewe ambaye ni shabiki wa Simba na wao Yanga. Utofauti unakuja wapi? Kutokana kwamba wao wameshinda mara tano mfululizo. Je, utofauti upo kwenye aina ya uongozi au utofauti unakuja wapi kati ya nyinyi Simba pamoja na wao Yanga?
Mafanikio ya Yanga kwanza utapongeza uongozi mzima, management yao, benchi la ufundi na hata maamuzi wanaofanya, kuwa wanafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Tunaona leo hii mashabiki wa Yanga kauli inatoka kuanzia kwa viongozi mpaka kwa mashabiki wa Chaki. Sisi huku tofauti, kwa maana utasangia mashabiki wa huku, viongozi wa huku, kila mmoja anaongea la kwake. Ukisikia anaongea Ahmed Ally, unaongea kiongozi mkuu Mangungu, vitu tofauti. Anaongea tajiri, anaposti tajiri na anaposti page ya Simba, vitu tofauti, haviendani hata siku moja. Kwa hiyo maana yake kila mmoja anakuwa la kwake. Huwezi kusangia tajiri kaposti swala la Simba, afu unakuta Simba page yake posti swala la tajiri. Huwezi kukuta hata siku moja. Yaani vitu ambavyo viingiliani. Lakini ukiangalia kitu cha posti yule nani engineer na posti anayeposti Yanga page yao ni vitu ambavyo vinaendana, na posti Yanga na posti Ally Kamwe, posti ya page ya anaposti page ya Yanga, vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo maana yake wenzetu wana umoja ambao uko pale. Alafu na kingine katika benchi ya Yanga mtuzidi upande wa maamuzi. Unajua kiongozi sahihi ndio ambaye anakuwa na maamuzi magumu kwa wakati sahihi. Umeona, sio wakati ambao kuangaliana usoni. Mchezaji ni mfanyakazi, mchezaji sio rafiki. Sisi Simba tunafahamu wachezaji ni marafiki zetu, na ndio maana leo hii wachezaji wanatuhukumu kutokana na umri wao, kuwafukuza tunaona aibu kutokana na namba zao, jinsi walivyowapata, labda tuliwaapproach sana, na mtu akija huko hajaonyesha uwezo, tuamua kumvumilia. Lakini angalia kama uongozi unaendeshwa na Engineer Hersi. Engineer yeye aliona Yanga na yumba sehemu fulani, akaona hapa njia pekee kwanza kumuondoa huyu kiongozi wao, awe na kosa sio na kosa, akaamua kumuondoa Gamondi. Gamondi aliondoka Yanga sio kwamba alikuwa na makosa, ila kwa sababu aliona timu yake inapoenda haiendi sehemu sahihi. Ni heri Gamondi mkate mapema, upoteze leo, lakini kesho uje mafanikio. Tukaona baada ya Gamondi kuondoka, timu kurudi kupambana tena upya zaidi, kupambania namba tena. Lakini sisi tulivyo, kwa tunaona timu labda imelega sehemu fulani, inahitaji maamuzi fulani, lakini maamuzi hayafanyiki kuanzia kwenye viongozi wenyewe mpaka benchi la ufundi. Kwa hiyo manake sisi uongozi wetu kama kubembelezana sana hivi kwamba kuna nini ndani yake. Kwa hiyo manake hata sasa hivi viongozi wanakuja sasa hivi ndani ya Simba, basi wawe viongozi ambao wenye maamuzi magumu, yaani viongozi wenye roho mbaya na mafanikio. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wenye mafanikio. Simsemi engineer kwa namna ambayo kama labda uongozi wake na ukubali, si yaani siwezi kusema kwa mabaya, sababu leo na kesho anaweza akaja kuwa kiongozi wangu wa taifa yake. Nasikia engineer anagombania, atakuja kugombania ubunge